Hii ajali imetokea huko Shinyanga ambako watu wanne, si ndio?
Wamejeruhiwa lakini madereva achali.
Wawili wamefariki, 46 wamejeruhiwa. Taarifa ziko hizo jamani, ni sijui ni mwendo wa kasi huu au ni nini, lakini hapa tusikie sauti ya mkuu wa wilaya ya Shinyanga akielezea kuhusiana na taarifa hiyo.
Rufaa ya Mwawaza hapa Shinyanga mjini kwenda kuangalia majeruhi na kisha nitakuwa na kwenda hapa hospitali ya wilaya kwenye jengo letu la dharura kuhakiki pia majeruhi kwa sababu tumewagawa katika maeneo mawili. Lakini jambo la pili ni kwamba ni kweli leo Jumatatu tarehe 19 Agasti 2024 ni kweli ajali unayoisema imetokea hapa Shinyanga mjini katika eneo maarufu linajulikana kama Savana na haliko mbali sana na kiwanda cha Jambo, ambapo magari mawili, moja likiwa ni Costa ya kampuni ya LBS, lakini pia na basi la Happy Nation, yote yakiwa
Bwana marehemu, Mwenyezi Mungu aweke mahali pema, lakini majeruhi Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa haraka. Jamani, mmesikia ajali imetokea na kwenye mitandao kuna picha nyingi za ajali.
Kwa kweli.
Hii sio ile, hii mabasi.
Zipo nyingi. Hii ni mabasi.
Lakini ajali uliyoiona ni ile ya yale magari waliopewa nani wagombea urais walioyapaki hayo. Ndio ndaki wili
Mimi nafikiri kama kuna wakati inabidi kuwa makini, ni kuwa makini sana. Kwa mimi mstaafu sawa. Ni kuwa makini sana. Ukisikiliza nature ya ajali ilivyotokea, ni baadhi mengi, mambo mengi au sababu kubwa imekuwa ikielezwa ni ule uzembe wa madereva. Na mara nyingi nafikiri labda huu uzembe, kwa nini uzembe, kwa nini madereva wao ni kwamba wao ndio wazembe, ni wazembe, ni wazembe mara kwa mara. Nafikiri labda kwa sababu wanasafiri safari ndefu, alafu unakuta dereva mmoja ameendesha muda mrefu. Kuna wakati inabidi uwe mwazi. Kama mpo wawili ndani ya gari, mwambie mwenzio, bwana nimechoka. Hata kama zamu yake haijafika. Unajua kuna ile wao wanapeana zamu, shift ile, oya, wewe utasukuma dinga kutoka hapa mpaka labda kama unatokea Dar es Salaam unaenda Mwanza, wewe utasukuma mpaka Dodoma, mimi nitatokea Dodoma kwenda mpaka Mwanza. Sasa mimi nafika Morogoro nimechoka, au najisikia vibaya, sisemi, nataka tu niende mpaka Dodoma. Na kuna wakati mwingine siku moja nipanda gari nikawa nawasikia madereva, nimekaa pale siti ya nyuma dereva, yani wanagombezana ile miji mikubwa mikubwa, nataka dereva fulani ndo aonekane kwenye mji mkubwa kwamba yeye ndo anasukuma bwana gari fulani, sio, unanielewa? Sasa nikawaza, wewe haijalishi ulivyo, haijalishi umechoka au ni zamu ni nini, unataka show off. Sasa hizo show off na nini ndo zinakuja zinatuponza. Na madereva wanatakiwa kujua kitu kimoja. Kama kuna dereva anasikiliza redio, sikiliza, ni kwamba wewe hujajibeba mwenyewe, kwamba hauna hatima ya maisha. Yani kama ni mtu ambaye umebeba hatima ya maisha yako mwenyewe, hapana. Umebeba wanafunzi, umebeba wafanyakazi, umebeba wadaiwa sugu wa bodi ya mikopo, umebeba watu wengi sana ambao wana hatima tofauti tofauti. Sasa unaenda kutupa hasara kubwa kwa kuleta shida kama hii. Na hii imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu ajali nyingi abiria ndio huwa tunasikia abiria wamefariki, lakini hii madereva ndio wamefariki. Unaona? Na mara nyingi hii imekuwa tofauti kidogo. Hii ni kitu cha tofauti. Kwamba wao kwa wao ndio wamepigana pale kwenye uso. Sababu mara nyingi unaambiwa dereva hawezi kupelekea upande wake. Yaani kama kuna ajali apelekee upande wake. Kwa hiyo mimi nafikiri bado tunahitaji kuwa na umakini zaidi, lakini pia sisi abiria kuna wakati tuchukue hatua. Unaona dereva anaenda mwenendo ambao sio sawa. Hebu mwambie, ukiona anakuletea ubishi, kuna namba za simu mle ndani za mamlaka ya usafirishaji, haijalishi kwenye tikiti yako kuna namba pia. Hebu fanya kuwasiliana na, au umefika sehemu kuna trafiki, mwambie trafiki, sio kwa lengo la kuwapiga faini, lakini hawa watu, huyu anaendesha kidogo simuelewi, atuende sawa, muonye. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri zaidi.
kabisa.
Yeah.
Msikilizaji, hiyo namba nilokutajia ni namba ya kuandika ujumbe mfupi tu ambayo ni 0779 72 95 93. Uncle BK, ajali ndio hizi, bado janga lipo.
Yeah. Janga la ajali imekuwa ni janga kubwa sana katika taifa letu la Tanzania, lakini najaribu kujiuliza, zamani kulikuwa na vidhibiti mwendo, speed governor. Ina maana sasa hivi hazikufungwa kwenye haya magari?
Ama hawa madereva na matajiri wao wananunua tochi? Kwa sababu kama kungekuwa kuna vidhibiti mwendo na vinafanyiwa ukaguzi na madereva wanafuata hii, naamini tungepunguza spidi na ajali pia inawezekana kama sio kuisha zingepungua sana. Lakini kulikoni sasa hivi tunasikia ajali, na ajali ukisikia ni mabasi. Kwa hiyo manake yanakwenda kwa mwendo wa kasi sana. Unajiuliza, hivi vidhibiti mwendo kwa maana speed governor zimechomolewa kwenye magari ama wameziseti wananunua tochi kwa matrafiki njiani? Wanakuwa na minara, ni kwamba bwana sasa hivi anakuambia anaita minara.
Peana watu alama. Watu wanapeana ishara, naambiwa.
Na mnara
Sio minara.
Mbele hapo mwanangu, hapo kona.
wangu, yani mnara ni wale watu wanasema, sio mnara kama wa simu. Yaani wewe Ndaki uko Chamwino, mimi nikitoka hapa nakuuliza Ndaki, niambie hapo anakaa trafiki wapo?
Vipi njiani?
Ya kwako hiyo kidogo ipungue.
Sio, umeelewa?
Ipunguze.
Nakuuliza Ndaki, vipi Chamwino wapo?
Ya kwako kidogo.
Naambia hakuna mzee, nyosha goti. Kamua wese. Kwa nafikiri ifikie wakati kwamba jeshi la usalama barabarani kwa maana trafiki wafanye ukaguzi wa mabasi yote yaendayo mikoani kwa kuweza kuhakikisha, je, hivi vidhibiti mwendo vinafanya kazi kweli na vipi?